Ajabu ni kwamba haya hizo sifa zote unavyozungumza, mtoto huyu huyu yuenda tungwa mimba huko na yuishi na jijamaa hata alieleweki. Aibu si aibu?
Ni aibu kweli, na unajua ndio system ya kizazi cha sasa.
Lakini
Zamani kwanza Mwamkondo ulikuwa wewe utaolewa, ni vile siku hizi wanasema siwezi olewa na mtu hule sijamjua. Wataka umjue Mwamkondo ndio umlete umuoe. Zamani shangazi, wajomba, wazee walikuwa wanakutana, wewe tu waja kuozwa, wakasema oh, hatutaki hivyo. Kizazi cha sasa lazima mtu ajitafutie mwenyewe. Na ukiangalia harusi za pale mbele zilikuwa na adabu na heshima. Harusi za sasa hazina adabu na heshima, kwa sababu leo hii msichana mtajuana mapema, mufanye shughuli zenyu mapema, hata muzae, ndio nyinyi mwarudi kuja nyumbani sasa kusema vile mutafanya nini, mutaoana, mtafanya harusi kama zile. Huwa saa yote wakigombana lazima vingi mambo madogo madogo. Oh, wewe ungetaka kuwa mke mzuri sana, si ungekaa kwenyu nije kutoa kwenyu. Waona vitu kama vile vya udhi ni madharau eh.
madharau hayo madogo madogo.
Kwa hivyo mimi nasema wewe kama ataka kuoa binti wa mtu ule amelewa na ni wa thamani, mpaka wewe ukamtamani, ukajua tabia yake ni nzuri na amejikalisha na amejistiri. Kwa hivyo hata wewe ukienda kule kuwa umejua nyumba ile iko vipi. Zamani watu walikuwa waja wakatembea kwa kina Kamche, oh, na tu again na waja waanze kuangalia huku ni kulikuwa kuja hivi hivi ama ni kulikuwa kuja na staili gani. Lakini siku hizi tu waona ukishampata mtu amshika mkono ukamleta kwa wazazi ukaambia huyu ndiye atanioa, tena tuwaona mwezi ujao.